Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kutoka hapa katika wilaya ya Busega mkoa wa Simiyu. Nyuma yangu ni shule ya sekondari Bulima iliyoko katika halmashauri hii mkoa wa Simiyu. Shule hii inamilikiwa na Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya yake ya wazazi UWT Taifa. Utulivu katika shule hii umetawala mahali hapa. Wafanyakazi wanasema kuwa tangu Januari mwaka huu shule hii haikuweza kusajili mwanafunzi hata mmoja, na wale waliokuwepo walihamishwa na wazazi wao.
Mwaka wa masomo 2023 wataripoti wanafunzi wengi hasa form 1 ambao tulikuwa tunategemea form 1, lakini cha ajabu hakuna mwanafunzi yoyote aliyeripoti. Kaelekea kwamba shule imejifunga.
Asubuhi ya leo Global TV tumefika katika maeneo ya shule hii kuitikia wito wa waliokuwa wafanyakazi na ambao bado ni wafanyakazi wa shule hii wakiwemo walimu. Kilio cha wafanyakazi hawa ni madai yao ya mishahara pamoja na mafao yao ya kustahafu.
Muda wote ambao tumekuwa tukifanya kazi tumekuwa na madai mbalimbali ambayo tumekuwa tukidai ikiwemo malimbikizo ya mishahara, lakini pia NSSF na yenyewe pia tumekuwa tukidai. Tatizo ambalo pia limekuwa likisumbua ni kwamba michango ya NSSF ilikuwa haipelekwi kwa ukamilifu.
Nimefanya kazi kwa miaka hiyo, lakini ilifika sehemu 2012 shule ikaanza kuyumba, mapato yakaanza kupungua, mishahara ikawa hatulipi kwa wakati. Tunaweza tukalipwa kilipwa mwezi Januari labda mpaka hata mwezi wa sita, au mnaweza mkapata neema mkalimbikizwa mkapewa mishahara miwili kwa mwaka. Tulikuwa tunapata hata kwa mara tatu kwa mwaka.
Licha ya kuhangaika kwa muda mrefu, wafanyakazi hawa wanasema kuwa wamefika kwa viongozi wa CCM makao makuu, lakini changamoto yao haikuweza kutatuliwa.
Nimeona uongozi CCM wilaya wazazi, mkoa wazazi hadi taifa, lakini hakuna kinachoeleweka mpaka leo. Mimi ni mtumishi ambaye nilitoka wilaya au mkoa wa Geita, lakini inabidi sasa si nisafirishwe, si nifanye, mpaka sasa sijui maisha yangu yataishije. Hapa nilipo hapa na familia yangu, nimeshindwa hata la kufanya nifanye nini? Maana hatua zote za utumishi nimezichukua, lakini hakuna hatua tunayochukua na uongozi wa utumishi huu.
Lakini pia kumekuwa na shida ya kuweza kupatikana barua ya ukomo wa ajira ambayo ile pia ingetusaidia kwenda kuchukua hata ile hela chache iliyomo mle katika NSSF. Yenyewe pia imeshindikana kupata barua ile ili kuweza kwenda kuchukua.
Wafanyakazi hawa wanaamua kumwangukia mwenyekiti wa CCM Taifa ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakimuomba kuweza kuwasaidia kupata haki yao.
Kwa hali hii tunakuja kwa mama yetu ya kwamba aweze kutusaidia sasa tupate hatima ya kupata ile barua ya kikomo, ili angalau tuende tukaangalie kwenye mfuko wetu wa hifadhi chochote kilichomo tukaweze kukipata.
Kwa hiyo sasa nimeamua kuchukua hii hatua sasa kumwomba mama yetu, mtu wa wanyonge, mtenda haki, anayetupigania kila siku taifa hili. Mama, tukupe maombi yetu, utuone, utusaidie ili tupate misaada yetu.
Tumeutafuta uongozi wa chama hicho kupitia katibu wa Umoja wa Wazazi mkoa ambaye amekiri uwepo wa madai ya wafanyakazi hao.
Kwa kuwa chama chetu kina taratibu zake za kufanya, kwa hiyo tayari walipewa maelekezo kwamba kwa sababu walikuwa hawajaweka vizuri orodha ya watumishi namna gani walipata ajira zao. Kwa hiyo waliwaomba wawe watulivu, kwa kuwa tayari yupo mtu ambaye ameshapewa maelekezo na chama na anafanya zoezi hilo kwa shule zote kwenda kufanya tathmini ya watumishi waliopo katika shule zetu zote, sio shule ya Bulima tu. Kwa hiyo wakishapata tathmini ile nzuri na wakajua ni wangapi wanaidai shule ama wanakidai Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, Basi watakwenda kufanya tathmini nzuri ili waweze kuwapatia ni kama malipo yao, kwa kuwa tayari makao makuu ya jumuiya ya wazazi, katibu mkuu tayari kaishazungumza na watu wa NSSF kwa watumishi ambao hawa wanadai jumuiya. Kwa hiyo tayari kuna utaratibu ambao unaendelea katika jumuiya ya wazazi kwa ngazi ya taifa kwa ajili ya kuendelea kwenda kuwalipa fedha ambazo watumishi wanadai kupitia jumuiya yetu ya wazazi upande wa NSSF.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.